Nikabaki na 20,000. Yule msanii muda umefika, kumbe kachukua show nyingine bwana. Kwa alivyokuwa hajaja pale, anapigiwa simu, kumbe ndo anaenda zake mkoani huko. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi wakawa wamemind sana kile kitu. Kwa mimi nikawa nimeshika mic tu kama nazingua zingua, si unajua ile. Twende cheza mama, si tikisa nini, unajua zile unataja tu watu, we mama fulani, mama zile. Baada ya pale asubuhi sasa nimelala nasikia story bwana, ndugu zangu chochote.
Watu wamekuchomolea mzee.
Umeelewa? Watu anachomoa vitu anaondoka. Afu kuna msanii ambaye ameshanifanyia hivyo, msanii wa Singeli, na mpaka leo bado yupo kwenye game. Na kila nikimuona namkumbushaga, naambia mimi sikupendi kweli kwa sababu ulinifanyia 1 2 3. Umeona? Kwa
Kuna watu walikuwa wakizungumza kwamba gari ambayo imenunuliwa ni fake, sio new model kama ambavyo Diamond amezungumza na watu wa karibu ambao wapo naye. Wewe unawaambiaje ukiwa kama mtu wa karibu wa Diamond Platnumz, lakini pia unaishi naye kwa mazingira na nini, japokuwa umesema hukupata bahati ya kuonana naye, lakini naamini gari umeliona. Hili unaliwekaje mzee, kwamba watu wanazungumza ni fake, wengine wanazungumza labda kabadilisha bodi na nini, yani mambo yamekuwa mengi, yani watu hawataki kukubaliana na ukweli ambao mwenyewe amezungumza Chibu.
Unajua kitu kimoja Mzwanda, huwezi kuwazuia watu wasiongee. Yaani mimi narudia tena hiyo kauli, binadamu ndo tulivyo, yani ndivyo tumezaliwa hivyo, yani haipingiki. Hususan mimi naweza nikasema bwana labda gari ni original. Sawa? Au nikasema labda gari sio original. Lakini mimi sina uhakika pia. Si umeelewa vizuri? Sina uhakika kama ile gari ni yenyewe au sio yenyewe. Sawa? Kwa hiyo naweza nikaongea kitu hapa kwamba bwana gari bwana hivi. Gari labda original. Sawa? Au gari labda sio original. Kichwa cha habari pale kikabadilishwa. Ukaonekana mimi nimemwataki Diamond au mimi nimewataki watu ambao wamemwataki nani?
Kwamba gari sio
Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa cha msingi mimi nisimame pale pale kwenye kumpongeza Diamond kwamba alichokifanya ni kitu kizuri hivyo, lakini nikisema naweza kuelezea gari hivi, gari feki, gari si, mimi nitakuwa sasa hapo naingilia ugomvi ambao au nihusu.
sio kwako.
Afu kumbuka sasa ilivyo sasa Mzwanda. Hii namwambia Diamond aelewe. Kwenye maisha hutaki kujielezea. Sawa? Mzwanda, kuna mtu akisema mimi nampenda Mzwanda. Hata ukisema Mzwanda unampenda, yule Mzwanda mwenzako bwana, yule mwizi yule. Mzwanda yule kamloga mtu fulani. Ila mtu akishasema nampenda Mzwanda ni anampenda tu Mzwanda.